Justice iko deep rooted kwenye imani, kuamini vyombo vya dola, kuamini mahakama kwamba itakutendea haki. Hiki kinachofanyika hapa, wasipokuwa makini, kitaondolea Watanzania imani yote ya kuamini vyombo vya dola na kuamini mahakama zetu, na sijui watairudisha vipi, kwa sababu ni hatari. Tunafikiri ni muhimu serikali ijirudi, iondoe hii kesi mahakamani ili mwenyekiti wetu atoke, tuendeleze kazi ya siasa ya ukombozi wa nchi yetu. Watanzania hawastahili kuishi maisha wanayoishi katikati ya utajiri mkubwa tulionao. Tuna mambo ya kurekebisha nchi yetu, sio kufanyiana mchezo kama huu wa kukomoana. Unaogopa mtu kisiasa, huwezi kujibu hoja zake, unatumia mamlaka ulionayo kumkamata na kumtesa ndani, unaamuru polisi wako wanakuja wanatupiga hapa kila siku. Hicho kitu hakikubaliani. Tunawapa pole sana ndugu zetu waliopigwa hapa mahakamani, na tunawashukuru Watanzania kwa kweli, kwa dhati, kwa kutumia vyombo vya habari taarifa ziwafikie. Tuliomba michango kwa ajili ya kuwapa pole wale walioumizwa, kwa sababu mmoja wetu akiumizwa ni sisi wote tumeumizwa. I am my brother's keeper, I am my sister's keeper. Hiyo ndio inapaswa kuwa notion yetu katika kupigania mageuzi. Ukiumia wewe, nimeumia mimi, na tukiwa hivyo tutashinda. Watanzania wakatusikiliza, wakatuchangia. Ndani ya masaa 24 wametuchangia milioni 10. Tunawashukuru sana. Na kwa wale walioumia, kuna ndugu yetu Mharami ameumia sana, hawezi hata kutembea. Tutamtembelea nyumbani kwake, tutampelekea mchango wa Watanzania waliotoa. Lakini tunakusudia kuanzisha mfuko wa kusaidia watu wanaoumia kwenye haya mambo. Kwa kuna gharama pia itabaki kwa ajili ya kuanzisha huo mfuko, na tutaitangaza kwa umma, kwa sababu sisi ni watu wa wazi, hakuna cha kuficha. Tunaelewana vizuri? Ili mtu akiumia hapa kuwe na cha kuanzia kumkimbiza hospitali. Siku ile tuliteseka sana. Tunawashukuru sana Watanzania na Mungu awabariki sana.